Watu 213 nchini China wamepoteza maisha kutokana na virusi vya korona, hasa kutoka mjini Hubei. Pia watu 98 wamegundulika kuwa na virusi hivyo katika nchi zingine 18. Shirika la Afya Duniani limetangaza mlipuko wa virusi vya korona kuwa ni janga duniani. Kwa sasa raia 83 wa Uingereza na 27 mataifa mengine ya kigeni wanarejea kutokea Wuhan, mji ambao ni kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona. Abiria hao watawekwa karantini katika hospitali ya Arrowe Park kwa majuma mawili. Afisa mkuu wa matibabu nchini England amesema idara ya afya nchini Uingereza imejiandaa vya kutosha na ina uzoefu wa kuzuia maambukizi. China leo imesema kwamba ina imani itaweza kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, idadi ya maambukizi hayo ikiwa imefikia watu 10,000 duniani kote. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Hua Chunying ameambia waandishi wa habari kwamba taifa lake litafanikiwa kupambana na changamoto za virusi vya korona vilivyoanzia nchini humo mwezi Disemba mwaka jana. Ameongeza kwamba China inashirikiana na shirika la afya duniani ambalo limeutangaza mlipuko wa virusi vya korona kuwa ni janga kimataifa. Hadi jana usiku, China imethibitisha vifo vya watu 213 vitokanavyo na homa kali ya mafua inayosambazwa na virusi vya korona. Kulingana na WHO, hamna mtu yoyote aliyofariki nje ya China licha ya kurekodiwa visa 98 duniani kote. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Rwanyo Voiceman.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.